Mpenzi mtazamaji wa TV3, tunaendelea katika kota ya pili. Game kali kati ya Corporate dhidi ya Celebrity. Celebrity ambao wamevalia jezi nyekundu akiongozwa na Nahreel Mkono, lakini pia na kipaji kingine kiote katika kundi la Fresh Boys, group ya music ya hip hop ambayo inaelelewa na Country Boy dhidi ya Celebrity. Mpaka sasa kota ya kwanza ilimalizika Celebrity wakiwa wanaongoza. Ngoja tuweze kuona kwenye hii kota ya pili kama timu ya Celebrity itaweza kusawazisha. Mchakali uko chini, ni foul ameipata.
What a pass from Nahreel. Yeah, pasi nzuri sana imetolewa na Nahreel na namuona Nchakali amerejea uwanjani tena kwenye court kutuonyesha anawezaje kuisaidia timu yake. Ah, Nahreel amekosa basket. Wanachukua bound mara ya tatu mfululizo lakini bado wanapoteza na Nahreel anaonekana kuwa na physical nzuri sana.
Yeah.
Hey, what a move, what a basket.
Musa Kola.
Yeah, Musa Kola Mzenji. What a move, what a basket.
Yeah. 13 kwa 14.
Yeah. Hey! Tumechukuliwa mpira pale kiulaini kabisa. Nchakali huyo.
Mchakali amepita, akili nataka mwili sasa.
Anakimbizana nao kweli kweli.
Nikumbushe tu kikosi cha Corporate wamevalia jezi za blue bahari, lakini
Naona Nchakali ametubu
Corporate wamevalia jezi za blue, lakini pia kwa upande wa timu ya Celebrity wamevalia jezi nyekundu ikiwa inavutia kweli kweli. Ni foul ameipata Corporate, inaenda kutumika sasa na Amani Maro. Ameongeza pointi 1,
basket. Ana mwili mwili fulani hivi ukimuona kama mzembe lakini shot ipo.
15.
What a pass Nahreel. Defense imekuwa tight.
Kimwangalia namna ambavyo yuko bodi yake kutokea Corporate, Edmund Pastor.
Basket.
Woo! Basket
Good layup. Good layup. Huyu ni msanii kutoka kundi gani Gwamaka ulikuwa unaniambia?
la Fresh Boys.
Fresh Boys.
Fresh Boy anaelewa na Country Boy.
Wanakuambiaje ile nyimbo yao?
Sasa maana yake nini?
Sasa imanake nini?
Kota ya pili ya 15 kwa 15, Corporate 15.
Na Celebrate 15.
Yeah.
Nchakali.
Chakali
Hivyo ndo vitu vyake bana.
18.
Hivyo ndo vitu vya Nchakali sasa. Uchebe fulani hivi, kijasho upala.
Yani inaonekana kama Nchakali angekaza zaidi huku, ingewezekana angekuwa kwenye historia ya kucheza NBA.
Angekuwa mchezaji mzuri. Yeah.
Sasa hii itawaribia concentration ya mchezo Corporate.
Fake ile. Celebrity amerudi kama. Nahreel anajaribu kuchekecha pale wa crossover ma between the leg.
Nahreel
Na Nahreel anajaribu kuona na kama anaweza kuondoka na kijiti chake.
Edmund mimi nimempa jina LeBron James. Kimwangalia namna ambavyo alivyo mwili wake, Edmund Pastor kutokea Corporate, jezi namba 15, kama LeBron James fulani, mwili mkubwa au Green.
Yeah. Mwili mkubwa nini? Diamond Green.
Yeah.
Mwenyewe anajiita Mane Green. Hey!
Nahreel
What a move from Nahreel, anakosa basket tu.
move nzuri sana za Nahreel,
Anajaribu kuingia, anajaribu kupenetrate kuona kama anaweza kutengeneza basket lakini
anataka kuandika pointi zake.
Wow! Musa Mzenji.
Musa Mzenji, Musa Kola.
Unajua huyu jamaa watu wengi sana wanaweza kawa wamjui, lakini Huyu ndo mmiliki wa timu ya Pazi, pia ndo mmiliki wa Dar City.
Wow. Oh.
Yeye ndo anafanya wachezaji wanakula vizuri, maisha yanakwenda sawa. Basket.
Basket pointi 3 mara 2, pointi 6 hizo.
Celebrity wamerudi. Kale ka break kidogo kamewapa nguvu na maelekezo ya mwalimu.
Yeah. Ukiangalia Celebrity wana 24, Corporate wamesimama na 15 zile zile.
Ya, wanarudi. Na lile anajaribu kufanya block ila anakuwa ni foul, foul and basket. Yani ile imehesabiwa basket na anaenda kutupa mtupo mmoja pale.
Amani Malo ndio kucheza foul hiyo kwa upande wa Corporate. Kimwangalia mwili wake unaweza kusema hawezi kucheza basket vizuri sana.
Na zile anazichukua tu pale.
Anaziweza sana.
Time out. Naona makocha wameona waite time out. Kocha wa Corporate kaona mzigo kidogo kama anahukumiwa, kwa hiyo anataka aongee na wachezaji wake.
Yeah. Namzungumzia kocha Frankie Idi.
Ameona kama anahukumiwa hivi. Unaona pale maelekezo yanatolewa na makocha pale kwa first five yake na Lil pale na mpira wake, maelekezo yanakwenda sawa kabisa na tunarudi kwenye game sasa. Basket unajua kuna time out.
Yeah.
Kocha anaweza akaomba time out akiona timu yake haichezi vizuri, akapewa sekunde dakika moja na yeye kuweza kuongea na wachezaji wake na wakarejea uwanjani, na time kama kawaida lazima istopishwe. Game ikiendelea time inakuwa on.
Yeah, nachopenda kwenye basket hakuna dakika za kupotea.
Yeah. Yaani nyinyi mkileta mbwembwe mkisimamisha mpira basi na time inasimama.
Yeah.
18-24 wanaongoza Celebrity Musa looking for the pass. Chakari
Chakari anaingia ndani, ni foul.
Jaribu kuingia ndani Nchakali, na ni mchezaji ambaye ana force kupata point. Ukiangalia kwenye basketball boy boy mkali, tunawatakaga wachezaji ambao wanaweza kuwa malida. Yaani anaweza kuwaongoza wenzake kwenye kucheza, kwenye kuchukua point, kwenye kufanya kila kitu ambacho kinaweza kuwa sahihi ili kupata ushindi. Na unamwona Nchakali amekuwa akifanya hicho kitu kwa Celebrity.
Ongeza alama Chakari.
Rebound Amani
Mchezaji wako huyo boy boy LeBron James.
LeBron James, napenda sana namna ambavyo Edmund Pastor muonekano wake, zile straight 3 point nzuri kabisa.
3 point. 3 point imepoa. Wenyewe wanaita swish. Swish.
Jezi nambari 10 huo ni Isa Kwisa Timothy.
Turnover inafanyika na Nalil ametoa bad pass na anamuelekeza Nchakali kwamba ni fresh, turudi tukabe.
Natoka Chakari ya Kwabi
Nalil naona amecheza muda mrefu kidogo, pumzi yake iko vizuri.
Toka aliingia kwenye kota ya kwanza mpaka hii inaonyesha anafanya sana mazoezi,
Yeah.
kwa sababu pia katika timu yake ni mchezaji ambaye yupo hai, anacheza mara nyingi.
Hivi vitu cool Gwamaka.
Huyu Isa Kwisa
Ya pili hiyo.
jezi nambari 10 sio mchezo.
3 point ya pili hiyo.
Yeah.
Wamwangalie Celebrity anajaribu kurudisha lile gap la point lile ambalo walikuwa wameachwa mwanzo. Unaona point eh?
Bado pointi moja tu.
Point 25 kwa 26, kwa 24.
Dakika bado, na dakika bado za kutosha, dakika 6.
Turnover ile wamefanya Celebrity.
Na timu ya Celebrity akitoka tu nje kupumzika, Chakari wanakosa nguvu ya scoring.
Basket.
Wamefika
Mwili lakini vitu vinakubali.
na wamepita sasa. 25 kwa 26, 26 kwa Corporate, 25 kwa Celebrity.
Yeah. Naona Celebrity wamekuwa na turnover nyingi kwa dakika mbili hizi na wanawaruhusu Corporate wanarudi kama hivyo, unaona basket. Kwa hiyo Celebrity waangalie hizi time out, hizi turnover ambazo wanazifanya.
25 kwa Corporate, 28 kwa Corporate, 25 kwa Celebrity.
Point ni hizo hapo boy boy, dakika 5 tu zimesalia, 25 kwa Celebrate na 28 kwa Corporate.
Yeah.
Dakika 5 na sekunde 40 na kadhaa.
Kutoka
Faulo zikiwa zimeshachezwa 2-1.
yeah, akishatoka tu ncha kali mambo yanabadilika kwa Celebrate.
Yeah.
Pointi haziongezeki.
Game ni nzuri lakini tuna enjoy.
Yeah, hii ni All Star game kwa Corporate dhidi ya Celebrate. Ni moja kati ya game ambayo inatengeneza mahusiano mazuri. Naona kocha Dennis Chibula ameamua kumrudisha Nchakali.
Kumrudisha Nchakali na time out anaita. Ukiangalia Musa Mpemba yupo nje, Nchakali pia alikuwa nje. Ni wachezaji ambao kidogo walikuwa wanaonyesha wanaweza kukusanya point wakaisaidia timu ya Celebrate kupata ushindi. Kwa hiyo Mzungu namuona kidogo bado amekaa nje muda mrefu, na nadhani ni matumizi ya kocha pia, anaangalia ni mchezaji gani ananifaa kutokana na game.
Yeah.
Kwa hiyo maelekezo yanaendelea kutolewa pale. Nadhani kocha anatakiwa kumrudisha Musa Mzenji ndani na amrudishe pia Nchakali na ambao wamerudi ili kuweza kurudisha lile gap sasa la point.
Amerudi Musa. Musa amerudi Nchakali.
Chakali time out. Najua una score bado ziko vizuri mpaka sasa hivi 27-28.
Alikuwa na haraka, Celebrate anataka kurudi kwenye game.
Wanataka kurudi kwenye game kabla ya muda ambao wamepewa.
Yeah.
Celebrity wanaweza kushinda hii game kama watajua jinsi ya kuwatumia wachezaji wao, kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana wachezaji ambao kidogo wanaweza kufanya mazoezi. Na Alil ukimwangalia kocha wao, huyu kocha wao anacheza timu ya Chui, kocha msaidizi ambaye kocha mkuu ni Dennis Chibula. Ni mchezaji mpaka leo ni mchezaji mzuri, kwa hiyo kama pia watasikiliza maelekezo yake, watamfuata, wanaweza kwenda kupata ushindi. Pia wana wachezaji wa design hiyo.
Yeah. Sasa mtazamaji wa TVC, kumbuka hapa ni Oyster Bay.
Namuona Big Sheshe kwa mbali pale amevaa jezi ya NBA pale nyuma ya benchi la Celebrity.
Kwa mbali na yeah.
Amenishangaza kwa nini hajacheza Big Sheshe.
Huwezi jua labda ni injury.
Lakini kala uzi wake mwekundu pale na cape nyekundu.
Tunamuonaga yeah. Yeah, Big Sheshe anakuaga yupo kwenye timu hii ya Celebrity.
Kuna challenge kidogo inaendelea ya mashabiki hapa.
Yeah.
Hii ni challenge ya mashabiki.
Yeah.
Hii ni challenge ya mashabiki ambao wanarusha mipira ile kumpata mshindi na atapata zawadi.
Na yeah. Amepiga pointi zake tatu.
Shabiki huyo kashuka jukwani kaenda kutupa point 3 pale.
Huyu ni shabiki lakini anaonekana yuko vizuri kwenye basket kwa sababu ile
Yeah. Wenzake wanampongeza.
namna ambavyo ameshoot
Shabiki mwingine huyo.
amekosa.
Hawa ni baadhi ya mashabiki. Unajua la huu mchezo unatoa nafasi kwa kila mtu.
Yeah.
Mashabiki kama hivyo wanapata nafasi ya kuonekana kwenye siku kubwa ya All Star kama hivi, kwa hiyo vitu ni vizuri.
Sasa nahitaji mdada mmoja
Sasa hapo itakuja nizamu ya wadada sasa. Wadada mashabiki watakwenda.
mmoja upande wenu, sio mchezaji mbele.
Anahitajika mdada mmoja pia akawe kivutio.
Mashabiki unaona wanajiuliza uliza, niende nisiende?
It's okay. Let's go. Please hands.
Kanyanyuliwa.
Okay.
Wenzake wamemchagua kwamba wewe unastahili, nenda karushe.
Chagua tuone itakuwaje.
Katutetee mashabiki wanadada wote ambao wapo uwanjani.
Je, tuweze kuona.
Kuna mitupo miwili sasa hivi.
Anaonekana ana udunda kidogo.
Yeah.
Ukiangalia jinsi ambavyo anaanza unaona kuna kitu anacho.
Ni mtu wa basket.
Unaona hata step zake, njiwa.
Oh, ndio. Bahati mbaya nafasi nyingine anayo.
Anapewa nafasi nyingine.
Mwingi tamani angempata nafasi tatu. Wamemsogeza ndani zaidi.
Asante Musa.
Wow.
Amepata. Wenzake wanamshangilia pale ambao wamemnyanyua. Umetutetea.
Yeah. Hata akachukua zawadi yake mwanadada
Anarudi kutulia pale. Amependeza.
pendeza, amefanya jambo jema linaloendana na yeye.
Yeah. Hii ndo raha ya kikapu bwana basi, nani bwana Boy Boy.
Yeah.
Na mtazamaji wa TV3 ana enjoy. Hakuna sehemu nyingine unaweza kupata burudani kama hii. Shabiki unapata nafasi ya kwenda kurusha, na mashabiki pia waliopo nyumbani wanapata nafasi ya kutazama. Kwa hiyo ni game nzuri na Celebrate na Corporate wanarudi kuendelea. Ilikuwa ni moment ndogo ya mashabiki na imemalizika.
Wanaongoza Corporate Nchakali karudi, tuone game inabadilika.
Yeah. Dakika chache zilizobakia tuweze kuona je, Celebrity wataweza kurudi tena kufanya comeback.
Game on. Issa, good pass, Amani, good pass, Gerard. And no, rebound.
Wow, amekosa
Benzi.
nafasi hiyo, poteza.
Anatakiwa waingie. Ukiangalia pale kwa kuna wachezaji wawili tu chini.
Yeah, alikuwa na nafasi ya kuingia huyo.
Kama ni mchezaji mwenye skills anaweza kuforce akaingia na akaenda akachukua basket.
LeBron, good pass, Amani.
Good pass, good basket.
Bang!
Pasi nzuri sana ameifanyia vizuri sana Amani Maro.
Basket Musa Mzenji.
Yeah.
Amejaribu kufanya step zile pamoja na uzito wa mtu alokutana naye, lakini ameweza kupata basket.
29-30.
Yeah, wana 30 Corporate.
29-30 score.
Corporate 30, Celebrity 29.
Yeah.
Rebound Mwiki. Bang!
Basket 32 kwa 29.
32. Wanaongoza Corporate.
Yeah.
Celebrity anatakiwa wajiangalie wanafanyaje. Ameforce vizuri, alitakiwa amalizie sasa ili apate foul and basket. Forcing power yake ilikuwa ni nzuri kuingia layup na amepata faulo, atatupa mitupo ya pointi 2 pale.
Bado dakika 4 za mwisho
Msanii huyu kutoka kundi la
Fresh Boy, Fresh
anaruhusu
ya Fresh Boys, vijana wa Country Boy ya
Boys. Jana Country Boy kiachana ku rap pia anaweza kucheza.
kwenye timu yake ya Leaders. Anateta na Chakali. Tunaondoa 6.
Basket anachukua pointi 1 ile pale.
Yeah.
Anaweka
Hii ni kama J.
Anaisogeza timu yake.
Cole Kowe Jermaine kutokea
Yeah.
2 32.
South Carolina kule, anacheza basket vizuri na ni rapper mzuri wa muziki.
Yeah. Yeah.
Foul.
Pia nikudokeze kidogo, ana umiliki wa asilimia kadhaa kwenye timu ya Charlotte Hornets ambayo inashiriki ligi ya NBA.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo moja kwa moja kwenye mchezo J. Cole, watu wa muziki watakuwa wanamfahamu, ni msanii mkubwa sana wa hip hop na anafanya vizuri.
Na ni msanii ambaye alikuwa na record kubwa pia. Aliweza albamu yake ya kwanza 2014 kuweza kufika platinum akiwa chini ya umri wa miaka 25. Ni rekodi ambayo mpaka leo haijaweza kuvunjwa na mtu yote,
Issa with the rebound.
akitunga nyimbo zote na kuzitengeneza, kuziproduce yeye mwenyewe. Yeah, kwa unaona mmoja kati ya watu wenye vipaji vikubwa, lakini pia ana kipaji kikubwa pia cha kucheza mchezo wa basketball.
Yeah. Ukiangalia sio watu wao tu Gwamaka, kuna wasanii wengi hata kwetu Bongo wamejitokeza kama hivi. Mbele ndo usiseme kina DJ Khaled, kina 50 Cent, watu kibao wanaushabikia mchezo wa kikapu.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji wa TV3 asijione mnyonge.
Wow, Corporate wana 34 sasa.
Basket. Wanakimbiza score
Wanaongoza Corporate.
34 kwa 30. Gap sio kubwa, ni vikapu viwili tu kucatch.
Yeah.
Chakali.
Nchakali kama kawaida yake anajaribu na anakuwa out of bound.
Corporate. Zimebakia dakika 3. Corporate wanaongoza 34.
Dakika 3 peke yake Boy Boy zimesalia, na mchezo kama ambavyo unauona umekuwa ni mgumu kweli kweli na unaonyesha upinzani, japokuwa ni wachezaji ambao tunaweza kusema sio wenye mazoezi ya kila siku au muda wote wanapata muda wa kufanya mazoezi, lakini wametuonyesha kitu kizuri.
Umri pia
Wale dunk contest wote naomba tujiandae baada ya game hii tunaanza.
ni Corporate dhidi ya Celebrity kuchangiza kwenye All Star Game ya leo.
Dunk contest naomba tujiandae.
Corporate akiwa anaongoza.
Jonas Mushi, Tyron Edward Protas Ngaiza, Cisco George from Kongo, Victor Mwenda Dar City na Joe Logan kutoka Combat City.
Namuona pia Nchakala akizungumza na wenzake kusisitiza namna gani ambavyo wanaweza kafanya comeback kwenye dakika 3 ambazo zimesalia kuweza kukamilika kwa All Star Game ambayo inachukua kota mbili tu, ikiwa ni kota ya mwisho, kota ya pili.
Dunk contest. Tutakuwa na raundi mbili tu. Raundi ya kwanza watapita watatu na raundi ya pili
Wameiba mpira Corporate.
oh, turnover.
Corporate wameiba mpira na kiukweli game ni nzuri.
LeBron.
Dakika 3 zimesalia game iishe, na Celebrity bado wanatafuta nafasi ya kuweza kucatch ile gap la point.
Man to man defense. Man to man defense. Man to man defense. Nahreel. Man to man defense. Amani.
Yeah.
Kwa muda ambao umebakia, inatakiwa wahakikishe kwamba timu ya Corporate hawascore tena basket nyingine na waweze kucatch point.
Uzito. Gerard. No.
Analalamika Nchakali.
Ni mpira.
Chakali anamwambia ref, mpira ni nao. Yeye kaenda, mpira ni
Nimechukua mpira.
Yeah.
nao.
Mpira nao inakuwaje refa? Kawaida game ishakaribia mwishoni na Celebrity wanataka kupush score.
Na
Kwa hiyo vitu kama hivyo kutokea ni kawaida kwa wachezaji.
yeah.
Substitution.
Ngoja tuweze kuona gap kama ataliongeza Gerard Gulaka.
Mchezaji wa Corporate huyo.
Gerard Gulaka.
Gerard kwenye line. Gattusho makes the first.
Wow, amekosa.
Namuona Koi Mzungu ameingia.
Kocha anamwambia weka na wewe 34-30.
Koi Mzungu ameingia na yupo kwenye line pale.
Gerard
Ya amefanikiwa.
make it 35-30 score.
Ameongeza gap la point 1.
35-30.
35 kwa 30, Corporate wanaongoza.
Good pass, Toby. Narel.
Stars au Celebrity inatakiwa watulie.
Njoo hapa. Njoo tucheze one on one. Nick turnover.
Stars au Celebrity inatakiwa watulie.
Lebron.
Wanafanya turnover nyingi sana, foul kwa Nahreel.
Substitution. Substitution.
Dakika chache sasa zimebakia, dakika 2 sekunde 21.
Gerard, nimeona leo dakika zote uko ndani.
Tuseme ni dakika 1, sekunde zimebakia chache.
Yeah.
Gerard
Corporate nanili Stars au Celebrity wana kazi ya kufanya.
apumzike. Amani. Good pass.
Yeah.
Ni gap la vikapu vitatu vinne, lakini wameongezwa kingine tena.
Corporate wameamua sasa.
Kwa hiyo Corporate wanaendelea kujihakikishia nafasi yao ya kupata ushindi kwenye game hii.
Advantage ni kubwa kwa upande wao.
Naona Musa ana force layup, Euro step zile.
Musa Mzenji
Euro step kutoka kwa Musa Mzenji.
Man to man defense, man to man defense. Narel, man to man defense.
37 kwa 32.
Gerard anamwambia njoo, Narel njoo upande.
Corporate 37, Celebrity 32, tofauti ya pointi 5.
Anaweka Isa
Wakipata mtupio wa pointi 3 mara mbili tu
Amani Lebron.
wanaweza kasawazisha Celebrity, lakini kwa kasi ambayo wanayo Corporate,
Hamna 24 naona.
Corporate washajua. Kwa hiyo wanachokifanya wanapoteza muda, wanatuliza game.
Musa
Namuona baby mama mke wa Nahreel yupo pale anamwangalia mume wake Nahreel akiwa anacheza kikapu.
man to man defense, man to man defense.
Na unaona amepoa pale. Basketball ni vitu cool, anaelekeza pale itakiwa afanye hivi, itakiwa adunde hivi. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwenye kikapu. Tuna enjoy
Ricky, good pass.
basket.
Refa anasema ni umelala. 3 seconds.
Refa anasema ni 3 second. Kwenye hii duara ndogo ya hapa ndani, nusu duara boy boy, hutakiwi kukaa zaidi ya sekunde 3 mchezaji.
3 seconds.
Kwa hiyo refa anakuwa anakuhesabia. Kama wewe upo kwenye offense hutakiwi kukaa zaidi ya sekunde 3, ndio ambacho kimetokea na faida imekwenda kwa Celebrity.
ukiwa unashambulia manake
Ukiwa unashambulia hutakiwi kukaa zaidi ya sekunde 3.
6. Anasema leta mpira mzee.
unafanya nini?
Umelala.
Hapana. Watu wamechukua mpira wao.
Ukiangalia Corporate mchezo wao kama wanapoteza muda hivi, wanatulia tu, hawana pressure.
Fake. Isa.
Basket. Celebrity wameloa.
Mzigo kama unazama vile.
Meloa,
39-32.
labda asubirie maajabu.
Muda umekwisha.
Turnover again.
Kwa sekunde zilizobakia na defense ambayo inafanywa na Corporate, unaona wana force kuwapotezea concentration ya kucheza kwa utulivu. Kwa hiyo game na East Corporate watakuwa wameichukua kwa dakika ambazo zimebakia. Na Alili ana force layup. Oh, imekuwa mbaya kidogo na mpira umerudi kwa Corporate. Corporate hawana pressure, wanajua wapo kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ushindi. Koi Mzungu layup. Amekosa Koi Mzungu na Alili anakamata rebound. Amekosa tena na Alili na imechezeka faulo.
Baada ya game tutakuwa
Na Alili atapata faida ya kwenda kutupa mitupo ya pointi 2 au mitupo miwili ya pointi moja moja.
tuna tukio la kupiga picha. Kwa hiyo celebrity atapiga picha na corporate. Alafu kutakuwepo na celebrity ambao wako nje. Watakuja kujumuika na celebrity wenzao, watapiga picha. Alafu tutaanza dunk contest.
Nafasi hiyo kwa Celebrity
John Logat, Victor Boko,
na Real, nafikiri kama atascore hapo itakuwa ndo amepata alama.
Manangi, Mwamchengo,
Yeah.
Sikumwona, sina kumbukumbu kama Nahreel amescore point.
Sisto George kutoka Ukonga, Protas Gaiza, BBC,
Yeah. Kwenye layup, kwenye move za kawaida ameonekana kushindwa kufanya vizuri, lakini ni mchezaji ambaye kama wangemtumia kwenye kuchezesha timu basi angecheza vizuri, kwa sababu angeitumia nafasi hiyo kutoa pasi zaidi kuliko kutafuta kufunga, na amekosa mitupo yote miwili.
Jonas Rishi, JKT na Tyron Edward kutoka UTC Australia.
Bound inarudi kwake tena na Alili ajaribu tena, anampa Musa Mzenji, ana fake.
Musa
Amekosa basket. Corporate wanaondoka sasa.
Corporate wako vizuri sana katika kutumia nafasi hasa za offensive.
Yeah. Wanaambiana tutulie, tupo kwenye wakati mzuri, na ukiangalia wanazungusha mpira tu, hawadundi, hawapigi dazo. Game imemalizika boy boy na ushindi umekwenda kwa Corporate wakishinda kwa pointi 39, Celebrity wakiwa na pointi 32. Corporate wamecheza faulo 3, Celebrity wamecheza faulo 1, na mchezo huu ulikuwa ni wa kota mbili tu boy boy, na umemalizika kwa Corporate kupata ushindi. Game ilikuwa nzuri sana.